Njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi.
Haya. Ah, alafu naomba jagi. No.
Ili nitakuletea baba, maji nataka ninywe.
Eh. Ah. Sasa mimi ni maji yako kwenye kikombe, maji yote tutamaliza kwenye jagi. Mimi nataka kumwagia michai chai yangu pale.
Japo kidogo tu nakunywa, afu mimi nalileta ili jagi huko nje.
Au usichelewe sasa.
Haya baba.
Au ungenipa tu nikuletee.
Nakuletea.
Wa Tabia, vipi mbona maji yanamwagika? Unawaza nini wewe? Hebu nyakua maji nikutume huku dukani ukalete vifaa tupike. Wewe mtoto una nini?
Alafu maji hayo utaniongezea. Ah, siku hizi nakunywa maji kweli mke wangu.
Ndio unakunywa maji mpaka kwenye pua, unakunywaje? Alafu mume wangu, hizi ndevu kanyoe jamani.
Mkuwa chachari sana.
Jamani angalia.
Ah, mimi naendaga kunyoa kwa mwanangu mmoja anaitwa Haleluya. Sasa nilienda pale jioni ile. Ah, sijamkuta na mimi bwana kumkabidhi mtu kidevu changu tu hivi hivi. Siamini siku hizi.
Jamani.
Sasa unajua bwana, wewe mke wangu wewe mzuri sana. Kwa sasa kuna wakati nikuangalia naona kama umerudi utotoni.
Ndio najua.
Pecha. Pecha. Pecha.
Ah, wewe
Mume wangu.
Kwanza Njulunji yuko wapi?
Mume wangu, haya majina gani ya kumuita mtoto? Mtoto ameenda huko kuandaa vitu vya chakula mchana, unajua muda ugali.
Yaani mimi mwenzako mimi roho yangu sasa hivi imeshamtoka kabisa mtoto yule. Yaani nikimwangalia hivi mimi moyo wangu unapata chiki chiki, unapata eka eka. Kwa sababu wanatutia aibu mtaani, mimi nashindwa hata kutembea vizuri. Watu wananiangalia kwa jicho gani? Na hata hivyo nilikuwa nawazaje? Mtoto tumtoe mimba hii.
We!
Kola. Kanitokea. Amenitokea tena.
Hebu tulia. Afu nielezee vizuri.
Yaani ndugu yangu amenitokea tena yule nilikwambia Pecha ambaye tunaenda naye makaburini. Kavaa kanga. Alafu sio mara ya kwanza. Ni mara nyingi nyingi sana huwa nikilala namuotea tu, na mara muda mwingine anakuja na majivu, majivu sio majivu, unga sio unga. Muda mwingine kafunga kanga, nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Basi sawa. Tuliza waka wa moyo. Sawa. Nishajua kitu gani cha kufanya. Naomba nipeleke kwenye ile eneo la tukio.
Kule kule tena tulikoenda kupiga na majembe.
Kule kule. Nitajua wapi pa kuanzia. Sawa.
Hey. Tena usirudie kuongea hilo swala lako, sawa Batabia? Mwanangu atolewi mimba. Sijui umenielewa? Yaani wewe unataka kumtoa mimba mwanangu nimkose mtoto, si ndio? Unamkumbuka yule rafiki yangu wa kule? Ilikuwa hivyo mwanae. Mimba akamtoa na akakosa huyo mtoto tumboni na akamkosa na mwanae. Kwa hiyo unataka nikose mwanangu? Hatujaenda kuzika kule. Mtoto wangu atolewi mimba, si unanielewa?
Lakini sasa mama Tabia, wewe unachukulia mambo ya chikeni. Mimi nimekuambia hivi kwa sababu sisi tutatiwa aibu. Umeona? Kijijini hapa kila mtu anajua mimi mkali, mimi mkali.
Sitoi mimba ya mwanangu na atazaa. Sawa? Hizi shule zipo. Wamesharuhusu huko, wewe pata mimba yako, beba mimba zao utarudi shule. Kwa hiyo mwanangu atazaa, atarudi shule. Mwanangu atoi mimba na usinitanie.
Sasa hii kila mtu ndevu. Mtoto ndevu, baba ndevu.
Pokea huyu anataka shati.
Nani?
Sina godi.
Umwambiaje?
Wewe pokea, msikilize kwanza, mwambie mimi sipo.
Godi. Vipi ndugu yangu? Eh?
Matokeo yametoka?
Ha?
Wamebandika? Wewe umeshaenda? Oh, dakika mbili mwanangu tunakuja kuangalia mwanangu. Tunakuja. Kwanza matokeo mwanangu.
Ngoja kwanza.
Mwanangu.
Twende kwanza nyumbani, matokeo sasa kukutana bandika bwana.
Oh, mimi natoboa. Mimi natoboa.
Twende kwanza.
Twende twende.
Ngoja kwanza ninywe maji swala hili. Sasa nasemaje? Mimi mwenyewe na mamlaka yangu. Mtoto huyu mimba hii atatoa. Naondoka. Nikirudi nataka jibu. Mtoto mimba anatoa au atoi? Shabash my long Africa.
Nenda uendako mwana kwenda, na mtoto wangu simtoi mimba.
Mimba hii mtatoa?
Sitoi nakwambia. Nenda. Mwangalie wanaume wengine si wakoje. Yaani najuta kuolewa na huyu mwanaume. Kabla ya kunyoa ningeanza kuulizia huku mitaani huyu mwanaume ikoje, kabila gani, katokea wapi. Nimekurupuka tu.
Umeona bwana? Kwa hiyo alisema tuanzie wapi? Tuanzie kinani? Tuanzie kichwani tuje miguuni. Akapiga jembe la kwanza, akapiga jembe la kwanza hapo. Akapiga la pili hapo. Akapiga la tatu. Nikamwambia bwana tuondoke, yanatosha hilo hilo. Hili hapa ndo limeleta kizaazaa hili hapa. Hii ndo la nne hili. Nikaleta kizaazaa hapa.
Rafiki yako yuko pale.
Twende tukamchukue basi tena.
Tulia. Sikiza. Wakulu. Malienge Waliongo. Mazanza. Ikena funa.
Mwita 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 winde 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 windewa mwita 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 kuyepa mwita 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 kuyepa wayuwa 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 wayuwanye wachukutia.
Ndela. Ndela. Ndela kulu. Nilijaribu kumwombea lakini wamemkatalia.
Sasa tunafanyaje sasa hapa ndugu yangu?
Wanasema kosa alilofanya ni kubwa sana. Ili tuweze kumtoa pale alipo, ni lazima twende kwa ule mganga tukachukue kibali. Sawa?
Sawa. Mganga gani yule tulikotoka mwanzo?
Yule yule aliyowapa masharti.
Basi sawa, mradi tumsaidie tu huyu.
Sawa, basi ongoza njia. Ongoza njia, usiogope.
Atuwe tabi. Unalala saizi unalala gani? Aya, simama. Kwa nini umelala?
Nimepumzika tu baba.
Nimpumzike tu baba. Ndege upande huko. Hapa uje kupumzika. Si ndivyo? Unachukulia sisi hakunaga. Unafanyaga mazoezi? Wewe ufanye mazoezi wewe. Weka mguu pande hivi. Wewe. Mguu pande hujakaa sawa. Hivi unanyanyua mguu hivi. Weka mguu pande huo. Na wa huko.
Naumia baba.
Naumia baba. Ulifikua unapanda ndege mbona uko sehemu naumia? Sikusikia. Weka na mguu huko sawa huo.
Tikisa hivi tumbo, tikisa hivi. Wewe, tikisa tumbo kwa nguvu hivi. Tikisa hivi.
Baba naumia.
Haya, kuna mchezo mwingine shuleni tulikuwa tunachezaga. Huu nao unasaidia sana mtoto kumweka vizuri tumboni. Sana sana tumbo lenyewe limeshafika miezi 7 hivi. Unafanya hivi. Bibi Kigai, milala wapi? Milala kwa mkolokolo mchimba dawa. Twende hiyo. Twende hapo. Bibi Kigai umelala wewe. Sijalizika nayo hii. Twende hiyo. Bibi Kigai umelala. Ah, yani kiliangalia hilo tumbo na chefuka. Nimehangaika nalo sana mpaka limefikia hivi. Bado nitaendelea kuhangaika nalo. Naenda hivi. Hili tumbo hili litatoka hata likifika miezi 9. Naenda kufata dawa huko. Utanijibu. Unatoa utoi?
Baba siwezi.
Utaweza. Yaani wewe utaweza safari.
We, hebu kelele hapa. Ibilisi mkubwa wewe. Na hivyo vidonge unasema unamletea mtoto vidonge vya nini? Hizo dawa unazolesema unamletea huyu mtoto za nini? We mwanaume ukoje?
Wewe naye unajifanyaga wewe una ndevu sana hapa. Wewe ndio unampa bito mtoto. Kila siku nikikwambia bwana mtoto huyu tumfanye manuva, mimi napata aibu. Sasa angalia mtumbo ulivyokwenda mbele huko. Kweli. Naenda hivi. Sasa hivi lazima niwe na msimamo. Na mimi nikiwa na akili timamu nyinyi mnanionea. Na kwenda hivi, naenda kupiga kitoko. Nikirudi nataka jibu kamili. Mtoto huyu mimba atatoi.
Na wewe huyu babako endelea kumchekea. Atakuja kutoa roho wewe na huyo mtoto wako alikaa tumboni hapa.
Sasa mimi nafanyaje mama?
Sema hivi mama, mimi nifanyeje?
Sema kwamba na tumwa Tangali. Alibasi masi. Nani mwingine? Nani? Su. Hii hapa. Su.
Kaua.
Adi. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Tunaua. Tabia.
Sio tabia.
Tabia. Sio shemeji, sema tabia tu.
Ah, sawa.
Sio shemeji. Tabia. Jarifa. Hii hapa. Jarifa.
Sifuri.
Ah. Jarifa.
Jarifa hapa.
Labda Jarifa hapa kabisa. Sikiliza. Sikiliza hapo sababu umefeli somo moja. Usilie basi.
Sio.
Hapo umefeli somo moja na kufelisha. Sasa kuna kumsikia. Sikia Jarifa.
Hamna, kuna kuolewa, anaweza kaolewa mimi.
Sikia tamaa Tangale. Sikia Jarifa. Sikia Jarifa. Sio kufeli maisha.
Hamna, ataolewa, ataolewa.
Alafu usimkatishe tamaa Tangale.
Ataolewa je.
Alafu kwa hii mbona sio mbaya? Hii mbona unataka kuisiti bado somo moja tu unatoboa.
Sio mbaya.
Sio mbaya hii. Usilie baba.
Mimi nitaambia nini wazazi wangu?
Hamna asi maisha tu na exit mwaka mmoja tu.
Hapana, hapana, hapana.
Pole baba, pole sana.
Pole, vumilia wana.
Wewe. Okay.
Karibu.
Asante.
Mbona unalia? Kuna nini?
Natoka shuleni. Nimetoka kuangalia matokeo. Huwezi amini, nimeangusha kabisa wazazi wangu. Nimefeli.
Pole.
Ila hongera wewe mwenzangu, umefaulu. Umefaulu vizuri sana, hongera.
Umefaulu? Ndio, hongera.
Asa vipi? Mbona unalia wakati umefaulu vizuri?
Amna. Usijali kuhusu hilo. Sawa.
Tatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatali, sina amani moyoni, nimeama sayali, kosa kuzaliwa kabla muda wangu. Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kutwa kuninyanyapaa. Na baba nakataa mimba, mama natoa mimba, Mungu ananilinda bado naishi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi.